Online TV.
Hatukuhamisha tukajenga mahali pengine tukasema tulijenge, kwa sababu tunataka nyie muendelee kufanya kazi zenu kwenye eneo hili. Hili ni eneo linajiwa na watu kutoka nchi mbalimbali. Komoro wanakuja hapa, Msumbiji hapa, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda mpaka Uganda na Kenya wanakuja hapa, na tayari na heshima yake. Tunatarajia tuone kila siku biashara inafanyika, na walioko nchi za nje huko wapange ratiba zao za kuja na kurudi. Tumeimarisha usafiri wa kuingia na kutoka ili waje achukue biashara aondoke. Tumelazimika kukubali na kuona Wazambia ndugu zetu na Wamalawi wanaotoka huko kuja kufanya biashara hapa waweze kuja na kurudi, mpaka tumepeleka ndege za usiku Mbeya. Leo Mbeya ndege ni mpaka saa 4 usiku, ili mwana Zambia akija asubuhi anaruka na ndege yetu saa 1, anafanya manunuzi saa 12 anaruka, anatua Mbeya saa 3 usiku, saa 4 anarudi anaenda kwao. Malengo yetu ni kuwawezesha Watanzania kufanya biashara yenu. Tumesikia hili na nimeona ujumbe wenu kupitia mabango. Kuna mahali mlitandaza mabango mengi, nimeyasoma moja baada ya moja. Kuna bango linasema EFD, hii ni shida. Kuna mahali wanasema TRA imefukuza wageni wetu na mengi mengi. Nataka niwaambie hakuna jambo mtalifanya tukalichukulia rahisi rahisi. Hata hili leo ni jambo serious. Nataka nimpongeze sana mkuu wa mkoa kwa hatua ya awali ya kukutana na viongozi wenu. Viongozi hawa wa sekta mbalimbali waliokutana na mkuu wa mkoa ni sehemu tu ya viongozi wenu. Hawa waliokuja ni wa soko hili la kimataifa la Kariakoo, lakini kwa jiji la Dar es Salaam pekee tuna Manzese, tuna Mwenge, tuna kule juu kule Tandika, lakini pia Mbagala, na sasa Kigamboni inaanza kuja kwa kasi. Haya ni matawi yanayolisha na kuifanya biashara soko la kimataifa kuwa soko imara. Na mko nyie mnatoka huko mnafanya biashara, mna matawi pia na hapa makao makuu. Jukumu la serikali ni kusimamia biashara zenu zinaenda vizuri. Viongozi wenu nimekutana nao, wameeleza kila kitu, lakini nikawaambia na wenyewe mwenyekiti akasema hayo ni machache kati ya mengi. Nimemhakikishia yeye na timu yake ya viongozi wenu waliowakilisha katika hili kwamba kwanza serikali tumepokea na sasa nawaahidi kuyafanyia kazi. Viongozi wenu wakasema haitoshi, Waziri Mkuu, kwa kuwa umetoka Dodoma mpaka hapa, nenda Kariakoo. Si nimekuja? Si nimekuja? Maana yake ni nini? Tunaheshimu kazi zenu, tunatambua mchango wenu kwenye uchumi wa nchi hii, na tutaendelea kuunga mkono mchango wenu wa uchumi kwenye nchi hii. Nashukuru pia Mheshimiwa Naibu Spika yuko hapa, mbunge wenu Mheshimiwa Zungu. Moja kati ya mambo ambayo amekuwa akiyasimamia ni pamoja na hili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hata asubuhi wabunge walipotaka wajadili jambo hili, walikuwa na lengo la kutaka kujua serikali inachukua hatua gani. Na mimi kama kiongozi wa serikali ndani ya bunge niliwaambia nalifanyia kazi. Wameheshimu. Nataka niwahakikishie huu mgogoro, hili tatizo linakwenda kupata ufumbuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulitoa tangazo la kwamba tutakutana Alhamisi. Ulihofu kwa sababu tuko bize bungeni, ukasema uko tayari kuja, utakodi basi, utaondoka na viongozi kuja Dodoma. Hapana, tunakutana hapa hapa Dar es Salaam. Sasa hapa Kariakoo ni mahali endelevu, ni eneo ambalo Watanzania wanapata maisha yao, na nyie wafanyabiashara mnaendesha maisha yenu kupitia hapa, na sisi tunajua soko hili ni muhimu. Kwa umuhimu huo, Mheshimiwa Rais alisikia hili, aliniuliza, Waziri Mkuu, hapo unasemaje? Pana nini hapo? Nikamwambia nitakupa majibu. Na Mheshimiwa Rais anafuatilia tukio hili, anataka kujua ni nini aliagiza na nini si tumetekeleza. Naweza nikatumia method moja ya nikasikia tena yale yanayokera sana hapa hapa, nikapata watu wenu wawili watatu wakaeleza yanayokera sana hapa hapa, lakini najua mnayo mengi. Hayo mengi tumeyachukua na tumeyapangia utaratibu. Kesho kutwa tutakutana na Utoglo kwa namna mtakavyojipanga na wale wote ambao wanakuja kusema changamoto za uendeshaji wa biashara. Na kikao kile tumepanua wigo, tutauomba uongozi wenu wa soko la Kariakoo ualike pia Mbeya, Arusha, Mwanza, Dodoma na Tanga, tupate uzoefu na huko nini kinaendelea, waje waseme. Na mimi sasa ninakuja na timu yangu, nakuja na mawaziri wa biashara, mawaziri wa fedha na makatibu wakuu wao, TRA yote pale, kamishna, kodi ya ndani, forodha kule bandarini, waje pale waniambie wanavyotekeleza, ili na nyie mseme yale yote yanayosibu kwenye eneo hili. Lakini kwa kuwa kutakuwa na nafasi ya kusema hapa, na mimi nitatoa nafasi hapa niwasikie angalau wanne watano. Mnaweza kuwa viongozi, wawakilishi au hata nyie wa kawaida, semeni ili baadaye tuone lipi tunaanza nalo. Lakini muhimu zaidi mjue soko hili kwa uendelevu wake, hata kama kuna matatizo, bora shughuli zikawa zinaendelea, ili tusiendelee kuwapoteza wateja wetu kutoka nje na ile hadhi ya kimataifa iweze kuendelea. Na mimi naamini hapa sasa hivi tuna wageni kutoka nje wataka bidhaa, lakini tunatambua mna changamoto. Ndio kwa sababu mimi niko hapa niwasihi, pamoja na mazungumzo yote tutakayozungumza hapa, moja muhimu, tusitengeneze pengo la umataifa wetu kwa kuwahudumia hao kwa kuja tena Tanzania kuja kufanya bidhaa. Kwa sababu leo tusipotamka hapa kwamba biashara inaenda, watu watasitisha tiketi zao za kuja Tanzania kuja kununua bidhaa. Na tukifanya hivyo mara mbili, siku mbili tu, tukifanya siku mbili tu, leo na siku nyingine, tumeua soko letu. Tukiua soko, tumejiua. Nataka niwaambie serikali, ili mradi mmesema, na mimi nataka mseme zaidi, hatutakubali soko la Kariakoo life. Tunatamani tulione likiendelea. Tunatamani tukiona Watanzania mkifanya biashara zenu. Tunatamani Watanzania muishi mkijua na kuwa na uhakika kwamba kesho unaenda kufanya biashara, huo unapata 200, huo unapata 500, huo unapata zaidi, lakini uwe na uhakika kwamba hiyo 200 unaipata. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wafanyabiashara, mimi nikusikie wewe Pamoja kwamba ulimwambia mkuu wa mkoa, nataka nijue hapa kuna shida gani? Hiyo shida ambayo haitatuliki imewafanya nyie mfunge masoko leo pawe hivi. Hii sio Kariakoo naijua mie. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba yao wote hawa, hebu yataje yale mataba, yale matatizo makubwa mazito. Najua yatakuwa machache kati ya hayo yote hayo. Hapa kuna nini? Tuambie. Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa pamoja sasa, ndugu zangu, naomba nifunguke kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio cha nchi nzima, na hakuna ambaye anakuja kufanya biashara Kariakoo hajajeruhiwa au hajapata shida tunaoipata hapa Kariakoo. Tumekuwa na tatizo la kwanza ni forodha. Forodha tunawaomba wafanye makadirio yao kwa usahihi na kwa uweledi, kwa sababu kuna double standard ambayo inaendelea pale bandarini, inachangia mtu huku kwenye kutoa risiti za EFD inakuwa shida. Changamoto ya pili ni mamlaka ya mapato TRA kugeuza Kariakoo ni shamba darasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka ya mapato TRA kila wakikaa wanawaza udhibiti, udhibiti siku hadi siku. Wanafikia hapa ni sokoni Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini wao wanafikia leo wanakuambia delivery note, kesho wanakuambia thamani ya risiti, kesho kutwa wanakuambia biashara ya cargo, mtondogoo anakuambia anacheki store yako. Wanaajiri timu karibu 6 ziko hapa Kariakoo. Moja iko Long Room, ingine iko Kipata, ingine iko Ilala. Ni kwamba wameona Kariakoo wafanyabiashara hawastahili kufanya biashara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, rais wetu mpendwa Mama Samia alisema anatupa uhuru wa kufanya biashara, na kwenye changamoto alisema tukae kitako. Tumeona leo tumegoma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja akaomba tukae kitako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wafanyabiashara walimwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pamoja na yote mazuri uliyozungumza, lakini mamlaka ya mapato Tanzania inadharau wanasiasa. Mkuu wa mkoa ameagiza operation zote zisimame, wafanyabiashara wamekosa imani naye, wakasema tunataka tumuone mama. Kwa nini? Yanayoagizwa na kiongozi wa serikali kwa mamlaka ya mapato, wanasema leta barua. Bila barua wale ni wanasiasa, haiwahusu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio cha nchi nzima, sio Mbeya, sio Mwanza, sio Arusha. Kila kona mfanyabiashara anaingia hapa lazima ashughulikiwe. Alafu bila aibu wao wanasema wanaongoza kwa kukusanya kodi mkoa wa kodi Kariakoo. Ni kodi ya damu, ni kodi ya maumivu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala lililozungumzwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan la kodi za nyuma, miaka ya nyuma, alizungumza Kagera, tukashukuru, tukapiga vigelegele na kufurahi. Lakini mamlaka ya mapato anakuambia alizungumza jukwani, tunataka barua. Hakuna mtu hajashughulikiwa hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Unatandikwa milioni 4, milioni 2 na rushwa ndio imekithiri. Kwa sababu katika hayo maongezi kwanza wanatuma vijana wadogo, vijana ambao sio wazoefu wakubwa TRA, wanafanya shamba darasa kuja hapa kwetu na kutusumbua wafanya biashara. Na sisi ndio walipa kodi wakubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna imani sana kwako kwa kitendo ulichotuonesha leo. Tangu alipokuja mkuu wa mkoa, tangu leo ulipoanza kupiga simu na kuanza kukaa na vikao na sisi na ndugu zangu wafanya biashara, tumetoka ofisi ya waziri mkuu muda huu tangu saa 7 tuko pale kwake. Tunaamini, tuna imani kubwa mno kwako. Tunakuomba, wewe ni mwakilishi wa mama, wewe ndio mtendaji msaidizi wa mama. Tunampenda sana Mama Samia.
Tunakuomba utatulie shida tulizokuwa nazo. Tuna imani kubwa kwako na tunaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tumepata tiba ya matatizo yetu ya Kariakoo. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kariakoo oye! Wafanyabiashara oye! Dr. Samia safi! Ndugu wafanyabiashara, nilimpa ili ajazilize yale ambayo viongozi wenu mliowachagua na kuwaamini waliyaeleza. Mimi nataka kwanza niwaambie, hakuna mtumishi wa serikali ambaye anapaswa kumdharau kiongozi wake wa juu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, hata waziri mkuu, popote anaposimama, wale walioko chini yake, hilo lilotamkwa na yeye ni agizo. Rais na makamu wa rais wanaposimama jukwani na kutoa maagizo, sisi wa chini tunatekeleza mbio mbio. Leo TRA, rais amesema kodi za miaka 5 iliyopita huko nyuma huko mziache, anzeni miaka 5 kuja huku, 1 2, rudi nyuma mpaka 5, huko nyuma acha, nenda huku. Nyie mnadai barua kwa watu wa Kariakoo. Hivyo mtu wa Kariakoo ataipata wapi barua ya rais? Halafu unamwambia mfanyabiashara huyu, hilo ni agizo tu la kisiasa lililotamkwa na rais wako, lililotamkwa na makamu wa rais wako, hata waziri mkuu wako. Hiyo ni dharau, na ningetamani nimjue nani huyo, tushughulike naye mara moja. Ili mradi kamishna TRA umewakilishwa hapa na kamishna mapato ya ndani. Kauli kama hiyo ya kuwasumbua wafanyabiashara, unaomba barua ya rais ije hapa, barua ya makamu wa rais ije hapa, barua ya waziri mkuu ije hapa. Kwanza kitendo hicho ndani ya serikali hakikubaliki. Na mimi nataka mtu aseme, akitokea mtumishi wa TRA anasema lete barua ya agizo hilo, hebu mtuletee kwanza tushughulike nayo.